Tunaendelea sasa na Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, Mheshimiwa Robert Chacha Maboto na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulai ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wenzangu kuweza kuunga mkono bajeti hii nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze sana kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bajeti nzuri ya trilioni 56.4 ukilinganisha na bajeti ya 24/25 ya trilioni 50. Maana yake nini? Ametupa bajeti nzuri ambayo sasa tuna imani inakwenda kufanya kazi nzuri katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Lakini la pili, nimpongeze Waziri Mwigulu na waziri mwenzake Profesa pamoja na manaibu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Kwa kweli tumeona mabadiliko ni makubwa sana. Mawaziri tunawapongeza sana na manaibu wenu. Lakini vile vile na sekta mbalimbali ambazo zipo mnazoziongoza ikiwepo TRA na nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuwapongeze mawaziri hawa kwa sababu kodi ambayo wanaokusanya kodi TRA, mfumo ambao upo sasa, huko nyuma mfumo wa kukusanya kodi kwa wafanya biashara ulikuwa wa nginje nginje, mishike mishike, ulikuwa ni kodi kama za kunyang'anya kwa wafanya biashara. Lakini leo kodi inayokusanywa ni kodi iliyotulia, wanafanya mazungumzo na wafanya biashara. Tunampongeza sana waziri na sekta na kamishna mkuu anayesimamia swala hili la kodi. Jumuiya ya wafanya biashara walikaa wakaleta changamoto nyingi walizoeleza zinazofanya vikwazo katika biashara zao. Tunampongeza Rais alimtuma Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa pamoja na waziri wa fedha na waziri wa mipango wakakae na hawa watu. Tunawapongeza, baadhi ya hoja mmezishughulikia, tunawapongezeni sana. Ombi letu zilizobaki sasa na zenyewe ziweze kushughulikiwa ili shughuli za biashara ziweze kwenda vizuri. Kwa mfano moja, nitamke moja. Moja ni hii ambayo walikuwa wageni wanafanya biashara ambazo wasawa tunaweza kufanya biashara. Jambo hili lilikuwa sio sawa, sasa mmeliondoa. Kwa hiyo tunawapongezeni sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie sasa kwenye hela hizi ambazo bajeti hii ipo mbele yetu. Ombi langu Mheshimiwa Mwigulu na mwenzako, kwenye maeneo yetu tuna maboma mengi sana ambayo kila halmashauri mlisema yaletwe. Tunaomba fedha hizi sasa tutakapokuwa tumepitisha tarehe 24 ya kupiga kura, na kura tutapiga ndio, hakuna lingine, ili ziende sasa zikafanye kazi ya kutatua changamoto ya maboma haya ambayo yamejengwa, yakiwepo ya jimbo la Makambako. Jimbo la Makambako lina maboma ya zahanati, maboma ya majengo ya shule na mengineyo. Lakini ombi ambalo nakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kituo cha afya ambacho nilisema siku ile hapa kwenye swali, ambacho kimejengwa kule Kitandililo, kimejengwa kule Mahongole pale kwenye kijiji cha Mahongole pale, kwamba haya yalishajengwa, mlishatupa fedha, zilizobaki ni kumalizia. Mliagiza mkurugenzi alete makisio yako hazina. Tunaomba fedha hizi ziende kwa wakati ili zikamalizie na majengo haya ambayo tayari yameshaanza kutumika. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hela ambazo mlishatupa milioni 583 fedha za kujenga shule ya ufundi, na fedha zilizobaki bado hamjatupatia. Siku ile kwenye swali hapa waziri alisema sasa mnajiandaa kupeleka fedha hizi za shule za ufundi ambazo zimepelekwa nadhani kila baadhi ya halmashauri Tunaomba sasa ziende ili zikakamilishe shule hizi za ufundi ziweze kufanya kazi ile iliyokusudiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipo kituo kingine cha afya pale Usetule. Nikiombe na chenyewe hiki naomba fedha ziende ili zikaweze kutatua. Kipo kingine tena kituo cha afya kipo pale Kivavi, kata ya Kivavi, na eneo linalojengwa kinaitwa Kivavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli niombe sana fedha hizi ziweze kwenda zikafanye kazi hiyo ya kutatua changamoto za wananchi katika maeneo hayo. Lakini ziko fidia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye jimbo la Makambako, Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko fidia swala la umeme wa upepo. Wawekezaji wa swala la umeme wa upepo, kama imeshindikana, basi serikali itoe kauli ili maeneo hayo yarudishwe kwa wananchi, kwa sababu limechukua sasa ni miaka 18, Mheshimiwa Mwenyekiti. Miaka 18 wananchi hawajalipwa fidia. Sasa kama mwekezaji wa swala la umeme wa upepo imeshindikana, basi tutamke kwamba imeshindikana, tuwarudishie wananchi, ili itakapofika muda wanahitaji, serikali inahitaji, mtafanya mazungumzo upya kuliko hivyo sasa imekaa muda mrefu. Tupongeze hili swala la bodaboda na bajaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mji wa Makambako tuna bodaboda nyingi, tuna bajaji nyingi zinasaidia sana wananchi. Swala hili ambalo limepitishwa hapa, Mheshimiwa Mwigulu, tunapongeza sana kwa kweli, kwa dhati kabisa wananchi jambo hili wamelifurahia sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo lingine hapa naomba niliseme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ni yetu sote. Tunakoona tunakokwenda, wako watu sasa wameanza kuleta viathiria ambazo naweza kuvunja amani katika nchi. Rais amesimamia jambo hili vizuri sana. Tuombe taasisi inayohusika, na baadhi ya watu kupitia mitandao mbalimbali wameanza kuchora picha mbaya kwa rais, wanamchora kama vikatuni. Nilisema siku ile hapa ninapochangia kipindi kilichopita, wizara inayohusika ishughulikie jambo hili. Rais wetu anaheshimika ndani ya nchi na nje ya nchi sana kwa mambo makubwa anayoyafanya ya kusimamia kuhakikisha nchi hii inakuwa ya amani. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili wizara inayohusika iweze kusimamia vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo hapa ambalo biashara mbalimbali ambazo zinafanywa na wageni ambao nimesema hapa sisi wenyewe tunaweza kuzifanya. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania walio wengi wana uwezo mkubwa wa kufanya. Kubwa kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nyinyi kutuwezesha kupitia mabenki ya kukopa kwa riba nafuu ili tuweze kufanya kazi ambazo wanaweza wakafanya wageni. Sisi wenyewe tuna uwezo, wataalamu tutaajiri, wapo wasomi wengi tutaajiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lisimamiwe kwa uzuri zaidi. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukanda wetu wa kusini pale Makambako tumejengewa kiwanda cha Globes. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mashine au mitambo ambayo ilishaletwa pale kwa ajili ya kutengeneza vidonge na syrup. Mashine hizi ni hela za serikali za mabilioni ziko pale, majengo yapo, haijafunguliwa. Na alipokuja makamu wa rais kuja kuangalia kile kiwanda zindua, tulimuonyesha na aliagiza. Mpaka leo nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Waziri Mwigulu, mkae na Waziri wa Afya Tatizo ni nini? Kiwanda hiki hakifunguliwi? Majengo yapo na mitambo ipo, fedha zipo, na ni fedha wamekwama nini? Na kamati ya bunge ilipokuja iliona swala hili na waliagiza pia mwaka jana, mwaka juzi, mpaka leo ipo. Kwa hiyo nikuombe sana watu wa kanda huo, tunategemea sana kiwanda hiki kifunguliwe ili wapate ajira vijana ambao watakuwa si wataalamu wanaotokana na eneo husika. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wamesema hapa, unajua mtu akifanya vizuri ni lazima umpongeze. Mwigulu na Profesa, tangu mmeingia kila mmoja kwenye wizara yake tumeona mabadiliko. Tunawaombea muendelee kunani, wizara mambo yanakwenda vizuri na shughuli zinakwenda vizuri. Tunawapongeza sana sana sana, na tunawaombea kwenye majimbo yenu, wananchi wa majimbo yenu, manaibu waziri na mawaziri kwenye majimbo yenu, watu wakawachague wawarudishe tena. Mmewatumikia Watanzania vizuri, wakiwepo na Watanzania wa jimbo la Makambako. Na mimi
Taarifa.
Mheshimiwa, muda wake umeisha huyu. Anamalizia tu. Malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Makambako kwa kuniamini na kuendelea kuniamini. Na jana juzi nimepita kwao kwenda kuambia mambo yaliyotekelezwa kwa bajeti hii ambayo inaishia mwezi huu wa 6. Na sasa nawaomba waendelee kuniamini, niko vizuri na hakikisha na kwenda kuwatumikia kwa bajeti hii ambayo tunakwenda. Nawashukuruni na Mungu awabariki sana wananchi wangu, nawapenda sana.
Asante sana Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga.
Naunga mkono bajeti hii kwa 100%.
Asante